Tuzungumzie pia ndoa, japokuwa jana tuligusa kidogo masuala ya ndoa, wala sielewi nichukue uzuri. Nafikiri tutaje kidogo ndoa, alafu inshallah siku ijayo tutaendelea na historia, kwa sababu asili ya mihadhara yetu hii ni Qisasul Anbiya, ni kuelezea simulizi za ndugu zetu mitume alayhi salatu wassalam. Na dawa hii ni dawa mukammal, so ndani yake tunachotafuta ni azmatillah. Mazungumzo bora ni kutaja ukubwa wa Allah. So watu wengi tunasema kasema nini Allah, lakini hatuzungumzi man huwa Allah, yeye Allah mwenyewe ni nani? Na kwa hakika laqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau nguvu zake Allah, tunacheza na amri zake. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurur rahim. Lazima tuangalie jabariyatuhu, kibriyatuhu, ukubwa wake, uweza wake, kiburi chake kilichotangaa katika mbingu na ardhi. Man huwa Allah. Ndio maana tunazungumzia Qisasul Anbiya. Lakini leo kwa ruhusa zenu, so binadamu wanapenda kitu kizuri, kila mmoja anavutika na mambo mazuri. Nitajaribu kuzungumzia funguo za mahaba, ndoa yenye mawadda na mahaba. Kuna baadhi ya vitu msingi wake ukiwa mzuri, basi lengo la ndoa litapatikana, na lengo la ndoa ni kustareheshana. Na Allah kazitaja nguzo hizi katika sura Ar-Rum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hiyo mawadda na rahma ndo umud, ndo amat. Mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika miujiza yake ni yeye kutuumbia wenza wetu kutokamana na sisi ili tupate utulivu, na akajalia baina yetu mawadda. Kuna mahaba na mawadda. Mahaba, ukipendana na mwenzio, haya ni mahaba. Ukipendana na saibu wako unasema huyu ni swaibu wangu, lakini mara nyingine unakuta hata maustadhi anasema huyu swaiba, swaiba wangu, manake swaiba mwanamke, swaiba wangu sana huyu, sema swaibu wangu, sisemi swaiba. Swaiba nita swaiba mimi, lakini anayetizama ni ustadhi, na si kwamba hajui, isipokuwa mazoea. Swaiba wangu, sema swaibu, swaibu, sahibu, sio sahiba, sahibu, sahiba. Sasa wewe na saibu wako au sahibu wako, Kiswahili tunasema swaibu, yani sahibu wako, yakipita mapenzi baina yenu, so Mwenyezi Mungu ndo anayeunganisha nyoyo, Nyoyo zikiungana mnapendana, huyu anakuwa habibi. Habibi vipi? Niambie habibi. A'la alhub. Zaidi ya hapo kuna mapenzi mengine yaitwa mawadda. Haya mawadda sio kama vile unavyopendana tuna rafiki yako. Haya ni mapenzi maalum, na mapenzi haya yaliyoitwa mawadda ni mapenzi ya mke na mume, mapenzi ya mkeo na wewe. Nani nyumba yake ina mawadda au ina karaha? Alama ya mwanzo, ndoa yenye mahaba. Mkikutana lazima mcheke sana, mchekeshane. Mtume alihusia watu kuchekeshana na wake zao. Ni ndoa isiyokuwa na nongwa. Alafu nguzo ya pili, rahma, kuna huruma maalum. Leo kidogo tutamtetea sana mwanamke, kwa sababu ukimtriti vizuri mwanamke faida zinarudi kwako. Yaani kuishi vizuri na mwanamke ni sawa na kupiga tenesi ukutani, linarudi kwako. Kuishi vizuri na mwanamke ni sawa na kufua nguo kabla hazijatakata inaanza kung'aa mikono yako. Mapenzi ni mafiga matatu. Msingi wa mapenzi kwanza uanzie mafiga matatu, na haya mafiga yanamhusu sana mwanamke na mwanaume pia. Na yeyote haya mafiga kama hakuyatizama, anajuta, hana furaha katika mahusiano yake. Mapenzi ni kitu kinachorani dunia. Mapenzi na kifo ni vitu haviepukiki. Nani anaweza akasema mimi niko tayari kuishi mjane maisha, wakati sisi tunasoma ndoto zetu, nipate mke wangu mwenyewe? Hizi ndoto zinakuwepo hizi. Figa la mwanzo, umpate mwenza sahihi kwanza. Figa la pili, yale mahusiano yenyewe yawe sahihi. Lakini figa la tatu, wakati wenyewe uwe sahihi. Unaweza ukampata mwenza sahihi, lakini mahusiano yakawa si sahihi. Unaweza ukampata mwenza sahihi, mahusiano yakawa sahihi, lakini wakati sio sahihi. Yote haya yanaharibika. Mimi enzi naingia kwenye ndoa, nilimpata mwenza sahihi na mahusiano yalikuwa sahihi mno, piga mstari, na wakati ama ndio ulikuwa sahihi. Mimi niliona miaka 21. Baadhi ya watu wasema una jazba, hata mtume hakuwa kwa usubiri 25, mtoto mdogo unakimbilia nini? Lakini ndio ulikuwa wakati sahihi kwangu, na isingekuwa hivyo ingekuwa ni kuharibikiwa tu. Wakati sahihi, wakati maalum. Na wengine wanaopata wakati sahihi wanauacha unapita tu, kisa anasoma, baadaye anaoa mke, anazaa watoto, wanamuita babu baada ya kumuita baba. Mtu ana miaka 50 ndo anaanza kuoa sasa tayari eh? Itakiwa useme mahusiano yangu mimi ni sahihi, niloingia naye ndani ya ndoa ni mtu sahihi, lakini pia wakati wangu ni sahihi. Haya yakishapita, wakumbushe baadhi ya wanawake waliingia katika ndoa na watu wasiokuwa sahihi. Si kila anayekuambia nakupenda, si kila anayekuhonga ukapokea, si kila anayekuchumbia ni mtu sahihi. Mwingine ni jambazi, anakuja kuharibu formula nzima na system ya maisha yako. Wako baadhi ya wadada walikuwa wazuri kabla hawajaolewa, Sasa hivi wanazeeka, sasa hivi hawapendezi. Walikuwa wanapendeza, walikuwa wanacheka, wanaonana na watu. Siku hizi ni watu wa kulia. Kuna baadhi ya watu ilikuwa wana furaha muda wote, uso umemcha tu, uso mchangamfu kabla hajaolewa. Lakini hivi sasa tokea aingie kwenye ndoa hiyo amepata yale machozi. Kuna machozi ya design mbili. Kuna machozi mwanamke akikutana na halaiki ya watu analia, lakini kuna machozi ya pili ni machozi ambayo hayana break, maisha yote analia. Utamkuta akikaa chini machozi yanamdondoka, akipika jikoni machozi yanamdondoka, akiangalia kulia machozi yanamdondoka, akisimama analia tu. Na kila mwanamke, hakuna hata mmoja aliaga kwamba naenda kwenye ndoa baada ya miezi 6 mje mnione nilivyopasuka, nilivyochoka, nilivyopigwa mpaka nikapelekwa hospitalini. Hakuna anayeaga hivyo. Kila mmoja anaaga furaha nitakayoipata, sijui nini, nitakuja kutembea. Mwingine anasema nishachoka kero za nyumbani, bora niende kwangu. Lakini ile furaha anayoitaka haipatikani kwa sababu mafiga matatu hayajakaa sawa sawa, mafiga matatu hayakuwa sawa sawa. Sasa leo uchumba hatuzami sana hapo, panatosha, isipokuwa leo tutazungumzia vitu vitatu. Kitu kinaitwa LCC. Hivi vitu vitatu tu, LCC, hivi vitatosheleza hivi. LCC kirefu chake love care concern, love care concern. Hivi vitu vitatu tu. Mwanamke na mwanaume wanasema hivi, katika dunia mwanamke ni kiumbe ambaye ana nguvu kubwa sana kuliko mwanaume. Mwanamke ana power, ana nguvu, lakini nguvu ya upendo, lakini hata nguvu ya hali. Mwanamke na mwanaume wakipata maradhi ambayo yanashambulia kinga ya mwili, mwanaume anakufa mapema kuliko mwanamke, si ndio hivyo? Basi mwanamke ni sisi tu tunasema mwanamke ni dhaifu, lakini mwanamke Mwenyezi Mungu kamfadhilisha, hata heshima yake ni kubwa ndani ya Qur'ani, hata jina lake halijatajwa ovyo ovyo, amestiriwa. Na hata Mwenyezi Mungu mara nyingi akitaka kuipindua batili, kuileta haki, mara nyingine pia anamtanguliza mwanamke. Mwenyezi Mungu akitaka kujipromo mwenyewe humtanguliza mwanamke. Hata hizi serikali kumtanguliza mwanamke kukamata majambazi ni kuiga tu system na kopi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu akitaka kukifanya kitu ile maana yake, uzuri wake, basi humleta mwanamke. Pepo ni chakula, ni chakula ambacho kimekaangwa vizuri. Pepo ni chakula ambacho kimepikwa kwa ufundi. Pepo ni chakula ambacho kina mafuta yasiyokuwa na chemical, cholesterol, kimeiva. Lakini chakula kina sifa zote, lakini kimekosa sifa moja tu, chumvi, milh. Kule kwangu kule tunapika pilau ya majini, ukipita mtaani pua inauma, pilau imepata viungo vyote vinanukia. Anayepita sasa, jamani, tunaumizana pua humo. Basi wagonjwa wakija pale tunawasomea dua. Mgonjwa akisikia mshampa chakula, basi anajibu haraka, bado sijapewa bado sijapewa chakula, na mimi nipeni chakula, na huja kuuliza, niliambiwa jana nitakula lakini sijala. Anajua kitamu, basi mpeni chakula tena. Jamani, bado sijaletewa chakula. Najua nafsi zimetahiniwa na chakula. Ngoja kwanza iko chakula kimjie.
Ni pilau haina nyama, ni pilau haina viazi, inanukia sifa yake na imeungwa na viungo vyote, mboga zenyewe za majani 10, Sheikh. Lakini kilichoondosha ladha si nyama si nini, haiwekwi chumvi. Basi kila anayekula, mbona haina chumvi, mimi si mgonjwa wa kisukari. Akamwambia ndio dawa. Ah, mimi siwezi. Hapo anaanza, alafu tumbo linasumbua, mimi pilau siziwezi. Lakini mwanzo alikuwa akiomba, na kingetiwa chumvi ingekuwa pilau tamu sana, wake ina tui la nazi, lakini ndio cha wagonjwa wa mashetani, kimekosa chumvi. Kwa hiyo chakula kitakuwa kitamu, kikikosa chumvi hakiliki, na chumvi ni kitu kidogo. Basi pepo ilikosa chumvi, pepo tamu ilikosa chumvi, ikawa hailiki. Yaani mzee Adamu akawa anakula anaacha, hawezi kula. Mwenyezi Mungu ile chumvi ya peponi akamuumba Sayyidina Hawa. Hata Adamu mwenyewe aliuliza, walima khuliqti, kwa nini umeumbwa? Ambia litaskunu ilayya, litaskunu ilayya, si uli upate utulivu. Yaani yote haya manema hayajakupa utulivu. Sasa hapa utatulia. Na ndio maana kweli Mwenyezi Mungu ana miujiza kumuumba kiumbe mwanamke. Mwanamke ana nguvu nyingi, lakini ana nguvu maalum sehemu hizi, sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mwanamke yoyote ana nguvu nyingi sana kifuani, eh? Mwanamke ana nguvu kifuani kuliko mwanaume, na ana nguvu katika mapaja yake. Wanaume wana tabia ya kupimanaga uwezo, anambana mwenzie kifua fua, anamenyana hivi, mwingine ako basi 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 bwana basi. Tena wewe anayeonekana hodari kwa sababu kanyanyua chuma. Mwanamke hanyanyui chuma. Mkumbatie, kaza, utakimbia wewe. Wewe kila siku utamlalia mwanamke huyo, wala huna wasiwasi wala husikii chochote. Sasa yeye aje kukaa kifuani mwako uone habari yake. Wezi. Nguvu za kifua chake aweza akabeba mtoto hapa kifuani mpaka asubuhi, na ananyonya. Na ndio maana sasa utamkuta mtu mwanaume mnene bouncer mkubwa, alafu anaoa mwanamke mwembamba kama moja. Wewe si mkeo, lakini unaanza kuuliza bwana ndio nasikia watu hata hawaendani bwana. Sasa na unene ule anampeleka wapi? Unafanya mchezo na aya ya Allah nini wewe? Linabebwa baba lile mpaka linatulia, linatulia. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo ndo kiumbe mwanamke, ana nguvu nyingi. Na hata katika maisha ya Sheikh Uthman Michael, ya Sheikh Nasoro, ya Sheikh Radwan na mwingine, chumvi ya maisha yako mke, chumvi ya nyumba yako mke, chumvi ya gari mke. Unajua hata raha ya gari uendeshe, pembeni amekaa bibia. Mara nyingine unakosea gia, kumbe sio gia hiki. Hata gari inakuwa nzuri ukipita, basi midamu yuko mwanamke pembeni, kila unapopita lazima usalimie, papa, tunapita bwana, tunapita. Sikia raha.
Mimi ninao vijana wangu walikuwa wakianza anza kuendesha gari, washafanya mafunzo, washapata na leseni. Sasa wakichukua ile gari ya Sheikh Uthmani wakaoshe, basi kila mmoja lazima kwanza ampitie mkewe, ingia, tunaenda shedi. Iko ladha yake kwamba naendesha vizuri tu, hata shehe ananiachia lote, sina hata wasiwasi. Raha inapatikana wallahi ladhim, unajifagilia. Hata ukiwa na pesa, raha ya pesa utafute wewe, azihesabu mkeo. Ni vigumu sana mtu kutokumwambia mke wake ana shilingi ngapi, labda hampendi. Mke wangu hela hizi. Mwingine si hela, kapata kazi tu, pata kazi. Wa mwanzo mke wake, wa mwanzo mke wake. Kwa hiyo mwanamke Ana maana pana sana katika maisha yetu, ana maana pana sana katika maisha yetu mwanamke. Sasa huyu mwanamke ana nguvu. Nguvu ya kwanza ambayo Allah amempa moyoni mwake, ana chumba kimoja, ana one room, hujratun wahida, ana chumba kimoja. Ukiupasua moyo wa mwanamke hauna vyumba viwili wala vitatu wala vinne, ana chumba kimoja, na hicho chumba akipatikana mwanaume wa kuingia, akiingia ndo anamfungia, ndo huyo huyo, hakuna nafasi ya kuingia mwanaume mwingine. Lakini moyo wa mwanaume una vyumba vinne, la haula, una mashimo mengi, una mashimo mengi. Yani mwanaume hivi sasa umtafutie kundi la wanawake 100 wazuri, ajmal mraa, kisha umchagulishe, umwambie chagua mmoja unayempenda, alafu hao wengine aacha. Atachagua alomuona mzuri kuliko wote, lakini bado roho itamuuma juu ya wale aloacha. Hatosheki, so maumbile yake ndio yako hivyo, bado atatoatoa macho. Na mara nyingine mwanaume ana wake wanne, lakini bado hana utulivu. Ana wake wanne lakini hatulii. Moyo wake una vyumba vingi sana kabisa. Sasa ndo maana unakuta ndani ya ndoa wanaosaliti sana ni wanaume, si wanawake. Wanaochepuka katika ndoa wanaume wako mstari wa mbele kuliko mwanamke. Na mwanamke ukimwona amechepuka, muangalie sana, kwa sababu mwanamke hawezi kumkashifia kila mtu nguo yake. Ukiona amemkashifia mtu nguo, ujue amemheshimu sana, amemheshimu sana. Naam. Kwa mkeo ukiona ameleta dalili za kukusaliti, jiulize mara mbili, umefanya nini wewe? Sasa mwanamke upendo wake ni upendo ambao umezungushiwa nondo nzito, nondo madhubuti, nondo ambazo hazitingishiki. Lakini upendo wa mwanaume hauna nguvu sana. Sasa huyu mwanamke mpaka akikubali kuolewa na mwanaume, kuna kitu amekifuata, na leo nitakitaja. Niulize swali, hivi mke mpaka anakubali kuolewa anafuata nini kwa mume? Yaani mwanamke kwao anakula, kwao anavaa, kwao analala, kwao anasoma, tena mara nyingine anaondoka kwao, wana nyumba, tena nyumba nzuri, nyumba ya gypsum, nyumba ya tiles, nyumba ina umeme, wana uwezo, wanakula, wana mafriji. Anaamua kuondoka kwao, anakuja kwako we kaka, hata chumba na varanda huna, una chumba kimoja na pengine kitanda huna, ni kulala chini, na pengine huna hata elimu ya kumzidi ye chuo, we darasa la 7, lakini anatoka mguu mosi mguu pili, hatizami dhiki zote, hatizami kubadilisha maisha, anakuja moja kwa moja kuishi na wewe. Ushai kujiuliza anafuata nini? Shena Soro anafuata nini? Leo tutauliza mpaka kameramani, habibi, anafuata nini? Kitu alichokikosa kwao nini? Mwingine atakwambia tetea hufuata jogoo. Umefeli, umefeli, kwa sababu maumbile ya mwanamke na mwanaume pia tofauti. Mwanaume tendo la kukutana na mwanamke kwa siku analifikiria mara 5 mpaka mara 7, hasa akila ndio hii akili inazidi sana, mara 7.
Na wala hatizami place. Inawezekana watu wanazika, inakuja akili ya kujamiiana, ndio maumbile, hatukatai. Si hivyo, mara nyingine mtu anasali bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, oh. Kumbe subhanallah, kumbe nasali arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka. Mara nyingine anaendesha gari kwa kasi, inakuja ile fikra ya mambo ya wanawake, wanawake, kulala na wanawake. Najua mimi kwa leo fikra hii imekuja, na wewe kwa leo fikra hiyo imekuja. Isipokuja mawazo hayo, wewe ni mgonjwa, upigiwe takbira inna lillahi, tafuta tiba, tafuta tiba. Na ina nyakati maalum inakuja kwa kasi, mtu akitoka kuamka. Tena inakuja mara nyingi hasa mtu akikosa pesa na kazi, akiwa haiko bize, akiwa hana kazi, hiyo fikra inakuja kwa kasi sana. Lakini mwanamke fikra hii kwa mwezi, Sheikh, inamjia mara tatu, imezidi mara tano, khalas. Tena inakuja kwa muda maalum, na Mwenyezi Mungu kaiweka kwa sababu ya hikma yake, kwa sababu ya uzazi. Ingekuwa haimjii hisia, ingekuwa ni shida sana kupata watoto. Kwa sababu ya kurutubisha homoni zake, basi Mwenyezi Mungu pale atamtia hamu kipindi maalum. Mwanamke mfano wake ni sawa na wanyama, hata ng'ombe, kipindi cha mwezi kikimkuta cha kushika mimba, utamkuta atulali analia mo mo. Si tumechunga, wale waliochunga sema huyu ataka dume huyu, si ndio hivyo jamani? Na akishapata lile dume halii tena wala hasumbui tena. Na mwanamke naye. Kwa hiyo ili jambo la kitandani wala halihusudu kama wewe. Kuna kitu kinaitwa fiber au lugha ya kitaalamu kinaitwa testosterone. Testosterone ni kitu ambacho kinaamsha hisia katika mwili wa mwanadamu. Basi mwanaume anayo 20 mbali ya mwanamke, anazo testosterone 20 mbali ya mwanamke. Mwanaume anayo hizi hisia zinaamka kwa kasi, mwanamke yeye sio hivyo. Na ndio maana ndani ya ndoa mara nyingine ukiwa unakithirisha sana, kuna baadhi ya watu wanajua ili mke wangu anipende sana niwe namtumia sana. Mara nyingine unaweza ukatanguliza jambo hilo akakuchukia kabisa, akamwambia wewe unasumbua bwana, wewe amali yako ndio hiyo, hata gazeti alisomwi hivyo. We baba wewe. Na kesi nyingi ndani ya ndoa, wanaume wengi hanipatii kwa wakati, na nyimwa nyimwa, nalala mzungu wa tano. Naam, ziko sababu ukizifanya utapata kwa urahisi, na kuna sababu ukizikosea utakosa kabisa mfumo huu. Sasa swali langu liko pale pale, tushakubali mwanamke hajafuata kula kwako, hajafuata kuvaa kwako, na kwao wanavaa na kwao wanakula, wala hajafuata jumba lako, pengine kwao kuna nyumba nzuri zaidi, wala hajafuata kukashifiwa nguo kila saa, mwingine wala hana mambo hayo kabisa. Swali, amefuata nini? Hicho alichokifuata nyumbani kwako, e bwana, kama hujakijua basi kila siku wewe utakuwa unaacha wanawake, na kama hujajua mkeo kafuata nini, kila uchao utakuwa unamliza mkeo, na hiyo sio ndoa yenye mahaba. Arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ni kiongozi ndani ya familia. Unamuongoza unayemuongoza, hujui kafuata nini. Ndo pale mwanaume huanza kuvimba, uwe na adabu, mimi nakulisha, uwe na adabu, mimi nakuvisha mjini hapa. Utafikiri alimuokota pahala alikuwa hali. Naam, mkeo kafuata nini? Nini kimemleta? Basi nakupa jawabu ulifanyie kazi. Mke wako mpaka kutoka kwao, mke wako mpaka kuacha kila kitu kwao, kafuata mapenzi yanayoitwa shaghaf, hubbul qatil. Amefuata kupendwa tu, amefuata mapenzi yanaitwa mawadda. Hicho ndio kilichomtoa kwao, mawadda. Mapenzi yanaitwa mawadda, na amefuata rahma. Sasa tuulizane swali la pili, je, unampenda mkeo? Mtu atakwambia naam, mimi nampenda mke wangu. Unampendaje? Ambaye anamlisha, namvisha? Hapana. Na wanaume wengi hapa ndo wanachanganya mambo, kupenda na kuhudumia, hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani watu wengi wanahudumia, wanajua ndo wanapenda. Mke wangu bwana, ndani kwake hakukosi chapati, kila siku kilo ya nyama, ndo unajua mzee wewe unapenda wewe. Haya, ukimuoa mtoto wa tajiri sasa, kwao walikuwa anakula basmati. Hamjawahi kumuona mzungu tajiri anaishi na mtu mweusi maskini? Hata vyakula vya siku moja nilikutana na dada mmoja wa Kihindi, alikuwa yuko na mpenzi wake Mswahili black, japo anatuita maniga, sijui kwa sababu gani, I love you nigga. Ananiambia dada yule wa Kihindi, kwa sababu ya kumpenda huyu na ninampenda kama nini, mimi sijawahi kula ugali. Wakati analetewa ugali anakula, mbona si mtamu? Anatema, anasema ili uwe mtamu lazima ule na kitu fulani. Anasema chakula gani hiki huwezi kula mpaka kitegemee chengine, yaani ule afu kumbe kuna mboga. Ambia sasa hivi nakula ugali kama mbongo, lakini mimi kilichosababisha kula ugali ni huyu bwana. Chochote mimi nimefuata vyakula vyetu vya Kipakistani nimeachana navyo, nimekuja kula ugali. Kuna kitu amekifuata. Sasa mwanamke unaweza ukawa unampa kila kitu, na wallahi kila siku analalamika, mume wangu hanipendi. Na utaona wanaume wengi akitaka kupunguza vurugu nyumbani, anamletea mkewe simu au anamwambia chochote utakachokitaka nitakupa. Mwanamke anayetambua mapenzi ambia mimi sinunuliwi, mimi sihitaji chochote. Yuko bwana mmoja rafiki yangu alikuwa akimwambia mke wake, mke wangu nataka nikununulie kitanda cha milioni 2, ukikaa pale. Angalia mwanamke alisemaje, mume wangu hata kio cha milioni 10, niko tayari kulala chini au kwenye kitanda cha spiringi na kamba, muhimu mapenzi na maelewano. Sasa inaonekana wanaume wengi hatujui kupenda. Sasa upendo wa mwanzo, hii elo, chukua hii elo, love, true love. Kupenda kuna mali ghafi zake, kupenda kuna mbegu zake. Israel hubbu tahsudul hubb, Waarabu wanasema hivi, upendo nao unapandwa. Panda mapenzi utavuna mapenzi. Sisi bila shaka tumekubaliana, tamaa yetu ipo katika macho. Kuna vitu umeviona ukavipenda kwa mwanamke na mwanaume. Tendo la jimai ni kama chai. Mwanaume, watu wataalamu wa saikolojia wanasema mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Ipigia mstari, mara kwa mara, sio kuhitaji tu, kuna ile tikraran wa mikraran, kurudia rudia. Kama vile mtu kala asubuhi au kanywa chai asubuhi, mchana atataka kula tena na jioni tena, na mwanaume hivyo. Na kila mmoja hapa, kila mmoja ana taratibu yake. Kuna mwingine anaenda mara 4 kwa siku, mwingine mara 3 kwa siku, mwingine mara 2 kwa siku, na analalamika, shemi mara 2 tu siwezi tena, kwa sababu ni maumbile ya mara kwa mara, maumbile. Na kuna mwingine ana time yake asubuhi, watoto kabla hawajaamka kwenda shule tumalizane, wakienda shule kabla sijaenda kazini tusalimiane.
Anahitaji mara kwa mara. Kuna kitu kinaitwa feeling na kuna kitu kinaitwa hormones balance. Mwanaume hormones zake, hisia zake zipo hapa kifuani, alafu zimekaa karibu na feeling zake. Mwanaume feeling zake ziko mbali na hormones. Hormone ni hisia za kimwili, ni tamaa ya kimwili. Feeling ni tamaa ya mwili wote. Yaani mtu akijifeel vibaya anajisikia vibaya, lakini mwanaume anaweza akajisikia vibaya, lakini zile hormones zake haziwi off. Yaani mwanaume anaumwa, lakini bado hormones zake zinamruhusu kutenda tendo. Mwanaume kakosa pesa leo, lakini bado kuna mambo mengine anaomba, anaamini, anajiliwaza, hasimami, hana siku maalumu, muda wote yuko sawa. Lakini mwanamke yeye Mungu kamuumba kimaajabu ili tuwe na uadilifu. Zile hormones zake na feelings zake zimekaa karibu karibu. Zile feelings zake za mwili zikiharibika kidogo, akipokea maudhi kidogo, akipokea mshtuko kidogo, basi zile hormones zake zina off zote, zina switch off. Ziki switch off, hana hisia, yaani haoni tena kwamba kuna haja ya mwanaume. Ndio utamkuta mwanamke mtoto akiumwa tayari feeling zake haziko sawa, anamsikitikia mtoto wake, kwa hiyo hormones hazimruhusu kufanya tendo. Utakuta hata ukimsogelea anakutolea macho, unataka nini we? Sogea huku. We mwanangu anaumwa joto namna hii, wewe angalia we macho unavyoyatoa. We mtoto tushampa dawa na kisha alala, inakuhusu nini? Si ndio hivyo eh? We mtoto kisha alala, haya mambo mengine sasa tutauana jamanini. Mara nyingine kafa jirani tu, hana huo mpango. Kafa jirani, wewe unasogea sogea, haki yangu. Wewe hujui kuna msiba leo. Mwanaume hata umwamshe usingizini, yeye yuko tayari tu. Wanasema zamani Dar es Salaam kuna binti mmoja mdogo mrembo, lakini alikuwa mchawi, kafundishwa na bibi yake huko. Sasa akakamatwa akiwa nusu uchi au akiwa uchi, lakini anavyoonekana ni mrembo na ni binti mdogo. Sasa tabia ya Dar es Salaam, akikamatwa mchawi anapigwa, watu wanampiga mchawi. Sasa mchawi huyu mrembo kakamatwa na vijana walivyomkamata wenyewe wakatoa fatwa, sema huyu hata apigwi huyu, apigiwe nini mchawi mzuri kama huyu? Wakamaliza haja zao hapo. Haya, huyu mchawi mmejiandaa saa ngapi? Ni kuonesha mwanaume hana break, anytime ndio maumbile yake. Sasa mwanamke alivyo, kuna baadhi ya feeling zake ukienda nazo vizuri, anakuwa na hisia kali kuliko wewe, kwa sababu mwanamke ana 99% ya matamanio na mwanaume ana 1%, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Ukiweza kucheza na hisia zake vizuri, atakusumbua we na wewe ndo utachemka. Yaani ukimwona mkeo anakuomba tendo, tambua we ni hodari sana wewe. Na kama mkeo hakuna siku alokuambia baba fulani sasa, ujue we mtihani. Na ukiona amekuomba basi alikukera, atakayaishi au ataka kukuomba kitu, lakini kwa nafsi yake, baba fulani njoo basi, mimi nakusubiri mwenzio, achana na hao wenzio huko. Ujue we kuna maeneo umemgusa mwanamke na utapata zawadi kubwa sana. Utaingia katika kundi ya watu wanaoishi vizuri na mwanamke. Tena nikwambieni, na ukifanya mchezo mwanamke anakuwa kama ubao, yani zile hisia zinakufa. Nilikutana na dada mmoja, mume wake kamfanyia madhila makubwa mpaka kaua hisia za mkewe.
Basi yule mwanamke anatumia vidonge kutoka sijui Ujerumani, gharama kubwa. Wanasema huyu hawezi kukaa homoni zake mpaka miaka 5. Na mwanamke akiwa hajisikii tendo la ndoa, watu wengi wanasikitika sana, mke wangu hana hamu na jambo hili. Kinachofuatia akikosa hamu anapata maumivu baadaye, na akipata maumivu unamtesa, na akiwa anasikia maumivu na wewe unamsumbua, inazalika chuki, kinyume cha mawadda na rahma. Ndo pale unamkuta mwanamke hakupendi, anaanza kudai talaka. Ndo maana wanasema mwanamke akidai talaka, niacheni, nipeni talaka yangu. Akiachwa usimuulize kwa nini ulidai talaka. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi kabisa. Binti yako karudi nyumbani, nishadai talaka yangu kwa nguvu zote, kakaa pale, usianze kutafuta tafuta kwa nini ulidai talaka. Amekutana na darueshi ambaye hajui kitu. Hakuna mtu anaweza kuyakimbia mambo mazuri. Wale watu ambao wameweza kuishi vizuri na wanawake wanatambua. Unajua, ukiishi vizuri na mwanamke unaweza ukaogopa kuongeza mke wa pili. Mshairi mmoja wa Kiarabu, sio mimi, alikuwa anasema hao wanawake mimi ndo daktari wao. Na ndio maana wale watu wanaochukua wake za watu, nisikilize vizuri, wale watu wanaojua kuwatumia wake za watu, mtu akimchukua mke wako, mzee wangu, anatumia ule udhaifu wako, yule mke atakuona huna maana, hata uwe shekhe na vitabu 100, hakutaki tena, na utadondosha machozi, unakataa mimi mtu wa maana mimi. Yani mke hatizami cheo chako, hatizami ushehe, hatizami uimamu, hatizami martaba yako, anatafuta mtu ambaye anaweza kumpa furaha. Hichi ndio kilimtoa kwao, hichi ndio kilimtoa kwao. Sasa nikuambie, mwanamke ana njaa tatu, na hizi njaa anataka wewe umlishe njaa hizi. Njaa ya mwanzo ni hii true love, elo ya mwanzo. Mwanamke anahitaji upendo. Hii nukta ya mwanzo ya love peke yake tumesema ni LCC peke yake, hii love. Ili uwe unampenda mkeo, basi inatakiwa utekeleze nukta nane. Nukta nane. Haya mambo manane ndo upendo wa mwanamke. Jambo la kwanza katika love, wanasema mbegu ya mwanzo, ziko mbegu nane katika love, na si vibaya nitazitaja, kila mmoja azitie mfukoni akazioteshe, hapo ataniambia, ataona muujiza. Na mbegu hizi ninazozitaja, hata mtu alooa zamani atapata faida, alooa karibuni atapata faida, na hata anayetaka kuingia kwenye ndoa basi azingatie haya mapema, haya mapema haya. Kupendwa raha, mwanamke akikupenda. Leo nilikuwa nafanya counseling, walikuja vijana wawili, nilikuwa nikiwafanyia counseling. Kijana mmoja alikuwa analalamika, anasema, shekhe, mke wangu huyu, ndoa yetu haina hata muda mwaka, na ukiwatizama bado ni watoto wadogo tu, mwaka. Nilikuwa mimi maji ya kuoga, shekhe, nilikuwa sili nalishwa, mara nyingine ananibeba, maji yangu yanawekewa iliki amdalasini, yananukia, kitanda kinavyotandikwa, yani niliiona pepo ya dunia kama alivyosema Mtume Muhammad. Lakini sasa hivi sipikiwi, sisalimiwi, na kila nikiingia ndani wimbo wa taifa, nipe talaka yangu. Utanipa unipi? Basi sawa, nitakuandikia talaka, njoo basi tustarehe. Kiambia ukinigusa tunajiua, afadhali nilale na mbwa na nguruwe, sio wewe, huwezi kunigusa. Kabadilika vibaya, yani anasema kageuka mzima mzima. Shehe, tusomee rukia, mke wangu ana majini. Nikamwambia jini wa mwanzo wewe, wewe ndio jini wa kwanza. Jini wa kwanza wewe. Sasa wakati naongea counseling, mwanamke akaa na fly, mwambie shehe, mwambie, mwambie huyu kantonesha, huyu kantonesha.
Hata yule ambaye mkewe anatumia vidonge lomuelezea mwanzo alikuwa ni mtu mzima wa kunizaa. Unajua alisemaje? Yaani shekhe, natamani ningekupata siku hiyo naoa. Mimi nilikuwa sijui haya mambo, sijui kabisa, shamharibu mke wangu. Na mke naye anasema sina mapenzi naye. Anasema huu ni mwaka wa 7 mke wangu analala na watoto, hata akitaka kubadilisha nguo ambia toka nje, sitaki unione. Sasa wakati tunazungumza mimi na mama yule, zile lugha anazoongea ananipa nafasi kama shekhe au kama ustadhi au kama msuluhishaji. Yale maneno matamu aliyokuwa akiniambia ustadhi, hebu angalia, anasema yule bwana shekhe, naona wivu. Haya maneno anaongea na we mke wangu kwa amani, mimi sipati maneno haya. Anaongea na wewe romantic kabisa, kwa upole kabisa, mimi sipati. Nikamwambia upati kwa sababu si ushayaharibu, wacha tuyatengeneze. Akaambia kwa gharama yoyote. Na mke wake ni mzuri kiama, mzuri mashallah, tamam, lakini ule uzuri wake haufaidi. Faida yake ni roho inamuuma tu, roho inamuuma. Ukimwaga mkeo, wewe unaniona hivi, mimi nitaoa. Kaoe hata sasa hivi, upendwi, umeharibu mambo. Itakiwa tu mimi nitaoa, wewe utaka kuniua sasa hivi, basi yaishe. Wewe umempatia mwanamke. Sasa mwanamke ili umpatie sio ubabe wala si pesa. Tena nikuambie, kama mnaishi, ukizidi kuishiwa pesa, mara nyingine mapenzi ndio yanakuja ya roho ya hali ya juu sana. Mwanamke si kitu anahitaji, kuna utu. Chukua mbegu 8 hizi, true love. Mbegu ya mwanzo, na hii ni muhimu sana, na hii wanaitaka. Wanasema mbegu ya kwanza, mke wako jitahidi sana kumpa muda muhimu. Nisikilizeni watu tuliokuwa bize na kazi. Yaani kuna baadhi ya watu haya mambo ya wanawake hayana nafasi kwao. Kiislamu mambo yako 6. Mambo ambayo itakiwa uyape kipaumbele. Jambo la mwanzo, Allah na mtume wake. Jambo la pili, wazazi wako. Jambo la tatu, mke wako. Jambo la nne, watoto wako. Jambo la tano, kazi zako. Jambo la sita, jamaa zako. Ila kidunia wanasema jambo la mwanzo kabla ya chochote, hayo ya akhira Mungu na mtume ni huko. Kiduniani wanasema jambo la mwanzo kabla ya yote ya kuwapa umuhimu ile hamia ni mke wako, kabla ya kazi, kabla ya mtoto, kabla ya jamaa. Kwa nini umpe umuhimu mkeo? So mkeo ni abiria ambaye umepanda naye ndani ya gari, hashuki mpaka mwisho wa kituo. Hao wengine wote wanateremka barabarani. Mtoto usimpe umuhimu kuliko mke, kwa sababu mtoto akikuwa anaolewa, akikuwa anaenda nyumba nyingine, lakini mkeo kama hujamzika atakuzika wewe. Kwa hiyo hata shughuli haioni ndani mbele ya mke. Hatumaanishi asikujue kwamba uko bize, hatumaanishi kwamba hii shughuli kwamba haikusaidieni, lakini ikibidi mara nyingine, kwa sababu shughuli hazina mwisho, tuzivunje shughuli zetu kwa sababu ya wandani wetu, wake zetu, kwa sababu hajafuata shughuli zako, amekufuata wewe. Kwa hiyo mbegu ya mwanzo ni kumpa muda. Sijamaliza, ni kumpa muda. Sijamaliza, kumpa muda gani? Wanasema kumpa muda muhimu. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo, huwa hawautaki. Usimpe mkeo muda wa makombo, mpe muda muhimu. Sio ushamaliza kazi zako, ushamaliza vijiwe vyako vya kahawa, ushamaliza kupiga stori za mpira ya Simba na Yanga huko, sasa ndo unaenda kwa bibie. Huu muda huu haumfai mwanamke. Mwanamke anapewa muda kuliko wanaopewa marafiki, ule muda ghali. Itokee siku wewe Upo kazini, unakaa pembeni, unapiga simu nyumbani, unampa mke wako muda. Mke wangu, nakujulia hali, tuko bize, nilivyopata nafasi tu ya kwenda chooni nikaona nikupigie, unaendeleaje hali yako? Huu ni muda muhimu. Itokee uombe kazini, boss, naomba kwenda nyumbani mara moja. Unarudi mkeo, vipi, mbona umerudi? Nataka kupata lunch, nile chakula cha mchana na wewe mke wangu. Siku ambayo una shughuli zako umwachie mtu kama unavyokwenda kuswali vile, alafu umwambie mke wangu, leo nataka kwenda out na wewe. Ataka ushikane naye mikono, watu wamuulize, e bwana, huyo nani? Naye ajibu, huyu ndo mume wangu, kwani hamumjui baba fulani? Anapenda sana mwanamke, kwa sababu mwanamke ana vitu viwili. Mwanamke wanasema kwa siku mwanaume anaongea maneno 6,000 tu, lakini mwanamke maneno 20,000. Na katika maneno haya hakuna pointi, ila uzima wake mwanamke anatakiwa aongee sana na asikilizwe sana. Mambo mawili wanasema, mwanamke ambaye ni mchache wa maneno na anaongea pointi kwa wingi, huyu ni mpungufu sana wa akili. Lakini yule mwanamke mwenye maneno mengi ni mzima sana wa akili yule. Sasa mwanamke atakiwa asikilizwe. Mara nyingine unarudi nyumbani umechoka, anakueleza mambo hata hayahusiki. Mara nyingine unamwambia jambo la maana, huyu mtoto tumpeleke tahfidh, naye anazala kwake. Alafu mume wangu bwana, juzi watu walipita na jiredio lina makelele huko karibu, yani vitu haviingii. Wewe sema tu yale maneno yake 6,000 bado hayajakamilika kwa siku. Sasa wanaume wanapenda point. Sasa wanasema mwanamke usipompa muda wa kumsikiliza na kumwacha aongee stori zake, kuna mambo matatu yanampata katika afya yake. Jambo la mwanzo, anakuwa kisirani, unamkuta ananuna, homoni zake zishaanza kufunga, hana furaha na wewe tena. Kimkuta mkeo, yani unaingia, yeye yuko serious tu, anapiga deki, yuko chooni, mke wangu bwana, nina kazi, unasemaje? Ujue tayari ashabadilika. Ila kama umempatia mwanamke, ukiingia ndani anaacha fagio, anaacha mtoto, anamkimbilia mume, niambie mume wangu, mume wangu, mume wangu. Lakini wewe unaingia mkeo na simu yake tu, karibu, vipi baba, kazini kwema? Hana hata time na wewe, ushaharibu. Homoni zake haziko sawa, unaharibu afya ya mwenzio wewe, unaharibu afya ya mwenzi wako, unakosea sana. Lakini sauti ya mwanaume, hodi hodi, kashaondoka huko, mume wangu nakuja, amna, nimekuja mara, ngoja basi nikuone baba, ngoja mara moja nsubiri, ataka kuone hivi. Kitu muhimu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ndio hilo, pateni adhana inshallah. Sijui mwanzo ya kutengeneza ndoa yenye mahaba, mpe muda muhimu, usimpe muda wa makombo. Mbegu ya pili ya kumtibu mke ni kumhag, ni kumbashir. Na mbegu hii alikuwa akiitumia Mtume Muhammad. Saida Aisha asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabiluni wa yubashiruni, alikuwa Mtume akinibusu na akinikumbatia. Mababa lazima mjue afya zenu na mjue afya za wenza wenu. Kumbatizi la mwanaume lina vitamins nyingi. Kumbatizi la baba akimkumbatia mtoto wake wa kumzaa mtoto linampa vitamins nyingi kuliko kumbatizi la mama. Ndio maana baba itakiwa mtoto wake akiwa na chini ya umri wa miaka 4, 1, miezi, itakiwa baba amkumbatie mtoto wake mpaka atakapofikia umri wa miaka 12. Wanasema kwa siku amkumbatie mara 2. Lile kumbatizi na kumbeba, kuna vitu vinaongezeka katika ubongo wa mtoto. Ndio maana mtoto ambaye hakupata suhuba ya baba, yani kalelewa na single mother, huyu hata awe mtu mzima baadaye atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, hata awe mtu mzima, sababu hakupata suhuba ya baba. Ndio maana sheria ya Kiislamu mtu akifiwa na baba huitwa yatima.
Mtume aliitwa yatima, si alikuwa na mamake Amina? Hafidh ibn Kathiri aliitwa yatima, si alikuwa na mamake? Imamu Shafi kaitwa yatima, si alikuwa na mamake? Lakini kwa sababu baba ana 80% ya malezi kwa mtoto kuliko mama ana 18%. Mkono wa mwanaume una madini, ndio maana utamkuta mwanamke kila siku anajiosha kifua chake, akikishika wala hakina shida, hata ashikwe na mwanamke mwenzie. Mara nyingine watoto wa kike, hembu shoga kifua chako, ashike mwanaume uone yanakuwa. Na wale walezi bora, we mtoto mdogo miaka 12 kifua kinakuja, umeshikwa na mwanaume wewe. Sasa hii mikono ya baba amkumbatie mke wake mgongoni mwake au amkutanishie kifua. Na hizi kumbatizi zisiwe za kupanga, ziwe za surprise. Sio ndo nishasema sasa hivi unaanza halo, haki ya Mungu tukitoka isha nitakavyokuja kukumbatia sasa hivi. Shaharibu. Shaharibu. Iwe za ghafla tu. Mara nyingine utamkumbatia, bwana nini tushakuwa watu wazima. Anapenda, anapenda. Usiache. Usiache. Yuko jamaa yangu mmoja alinishtakia siku moja. Alinishtakia jambo moja. Anasema siku moja bwana, mke wangu alikuwa ameangalia huko, nikaja nikamkumbatia mgongo wake, nikamkumbatia. Akasema ah. Akaniambia samahani mume wangu, nakwambia kitu lakini usikasirike. Nikamwambia nini? Kwa sababu aliolewa mara mbili, alikuwa mjane, mtalaka. Ambia umenikumbusha mbali, kukumbatia hivi napenda. Zamani mtalaka wangu alikuwa ananikumbatia kama hivi. Ile bwana da, ile jamaa lilotangulia alijua mambo mengi sana hivi. Akamwambia sasa unakuwa mtaalamu, unasababisha nizidi kumsahau yule. Mwanaume anayejijua, mwenye elimu sahihi ya mahusiano, haogopi kuoa mjane. Lakini kama hujui elimu ya mahusiano, mjane kwako ni changamoto. Ndio maana mukhtalia wengi wanawake wanajiengua engua kwa talaka kila siku, niache niache, hakuna future hapa, mnasubiriana tu kuzeeshana, kufa basi khalas. Kwa hiyo mbegu ya pili, kumbatizi. Sasa leo nakuuliza, umemkumbatia? Salamu ampeane, mmenuniana, utamkumbatia saa ngapi? Na ni ibada. Mama Aisha mpaka sema kana Rasulullah yuqabir wa yubashiru. Tena haya maneno anasema Mtume ndani ya Ramadhani alikuwa akitukumbatia na akitubusu ndani ya Ramadhani, walakinahu amlikukum liirbihi, lakini yeye ana power ya kuzuia hisia zake. Mimi na wewe Ramadhani tusikumbatiane, yataanza mengine. Hata lile busu liwe lile busu la ishara tu, ai baadaye natosha. Sasa hizi busu hizi hata shekhe unambusu, lakini kuna busu la shekhe la mwalimu na kuna busu la mke, yako tofauti. Uamini lile busu la mke, kambusu mwenzio uone kivumbi kitakachotokea hapo, utapata ngumi. Mbegu ya pili, kumbatizi. Mbegu ya tatu ni kumwambia mke wako uhibbuki kullaki wala isa kipande. Ni kumwambia nakupenda. Ili neno nakupenda, ukimpenda mtu usigugumie rohoni, mwambie. Hivi sasa unaona tunafanya muhadhara, mtu mmoja akija akiniambia ni leo leo, kaja mtu pale ofisini, nilikuwa naongea na simu, nikamwambia karibu karibu. Sasa kuna jambo lake ataka kueleza, akamwambia mtu naomba kuongea faragha na ustadhi. Akatoka ofisini kwangu, mimi naendelea, nikamwambia karibu shekhe. Neno alolisema yule bwana, shehe nakupenda, yani nilikuwa natamani nipate hata mkono. Basi naongea na simu ya maana ile kuniambia tu ananipenda, nikamwambia nitakupigia baadaye. Kaweka, nikampa thamani, nikampa thamani ili neno ghali hili. Angalia Mtume anawaambia mpaka masahaba ya Aba Dharr, ana uhibbuka fillah. Kwa nini Mtume amwambia Aba Dharr nakupenda?
Basi Abadhari anatangaza ukoo mzima, Mtume ananipenda, kaniambia. Sasa mkeo ili ataka kusikia kutoka kwako, sio kwamba bwana mimi nishamletea hiki, hajui tu kama anampenda. Itakiwa umwambie tena. Wanasema katika saikolojia, itakiwa mkeo umwambie nampenda kama unavyovuta tasbihi, bwana nakupenda, ujue nakupenda, unaniumiza. Kwa sababu kila dakika tatu mwanamke anasahau kama anapendwa. Kila dakika tatu kishasahau. Sasa itakiwa kila saa nakupenda bibie, tunapendana sana. Ndio maana sasa wewe usemi. Ndio maana saa nyingine katika kugombana kama hivi, unanipenda kweli mimi wewe? Itakiwa umwambie nakupenda sana tu. Kisha ukishamwambia nakupenda, jambo jingine la kuongeza hapo hapo pia nakuhitaji. Kupenda na kuhitaji vitu viwili tofauti. Nakuhitaji sana katika maisha yangu. Alama ya mtu kuto kumuhitaji huku unampenda ni yeye kuishi kwengine na wewe kwengine, na akiishi kwengine huna wasiwasi. Wewe una wasiwasi gani? Si ninakutumia hela za matumizi, tukihitajiana tunakutana, kama ni hoteli. Huo mtihani, hakuna ndoa hizi, na kuna watu wana ndoa hizo. Alama ya kutomuhitaji mtu pale mnapogombana, mkisuluhishwa sema mimi nashindwa kumwacha kwa sababu tuna watoto, sababu ya watoto. Usiishi naye kwa sababu ya watoto. Haya, watoto wakikua ndo muachane sasa. Mimi nashindwa kumwacha watoto wadogo, wakikua ndo hamna. Wewe mwambie mkeo nakupenda, mwambie mkeo nakuhitaji. Hii mbegu nafikiri ya tatu. Ya nne hatuweza kumaliza yote. Ya nne, mbegu ya nne wanasema usimdanganye mke wako hata kwa bahati mbaya, hata kwa maskhara, hata kama wanasema mueleze ukweli, hata kama ule ukweli utamuumiza na wewe utakugharimu, mweleze ukweli. Hata kama ule ukweli utakuumiza, utamuumiza na yeye utamgharimu, lakini mweleze ukweli, usimdanganye mwanamke. Mapenzi ni kuaminiana. Mkeo akiwa amekupa kibali cha kukuamini, jitahidi kusema hivi kama alivyosema Mtume, al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima. Usimsababishe akaacha kukuamini. Akiacha kukuamini tu ndo mapenzi hakuna. Kuna baadhi ya wanawake wanasema, mume wangu nilikuwa namuamini, hata niambiwe sasa hivi mume yupo gesti na kataa, lakini sasa hivi shehe huyu hata aniambie kumekucha siamini, mpaka nichungulie nje kumekucha kweli. Wapo hawapo hao? Huaminiki tena. Afu ndo unaanza kusema mashehe bwana, wanawake hawana cha shehe, hata nikienda msikitini eti anakuwa na wivu. Hakuamini. Unaaga kabisa naenda kuswalisha, unaaga kabisa naenda siku tatu hivi, wewe uendi kwa wanawake wewe? Mke wangu mimi naenda markazi saa hizi, hakuamini. Lakini ukimpa uaminifu, basi hata uchelewe anajua mume wangu kachelewa shughulini, hatosumbua kabisa kabisa, anakuamini. Lakini wewe maisha yako una fake life, muongo ongo sana. Mara ngapi wanawake bwana, hata kuaminije? Namletea watoto wa nje ya ndoa na ulimwambia uko peke yako. Wengi tunajenga kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa. Itakiwa ujenge kwenye ndoa, uharibu kwenye uchumba. Ukienda kumposa mtoto wa watu, mweleze ukweli. Kwa nini una fake life? Unajua ukiongea ukweli naye anafunguka ukweli. Mwambie mkeo, mimi nimekuja nataka kukuoa, lakini kwa bahati mbaya nina watoto wa mazoezi. Wanakuaga watoto wa mazoezi wale. Wako wapi? Wako huko Uzaramuni, wako watatu. Ukimwambia ukweli naye atafunguka. Hata mimi nao wanne wako hapo Tabata kiskulu hapo. Mkichanganya si familia ishapatikana, tabu iko wapi? Taendelea wiki ijayo inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.